Sasa mwanamume anayebanduliwa papai na mbanduaji papai na wanakuwa nguruwe. Nguruwe jumlisha nguruwe unapata nguruwe spare. Kwa hiyo ushoga hapana. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume anavaa pete kwenye kidole gumba, maana yake ni nini? Mtoto wa kiume umesuka nywele kama shosti. Dada yako kasuka nywele, anti yako kasuka nywele, wewe mwenyewe umesuka nywele. Nani dada? Wewe mwenyewe dada. Dada unavaa mkufu. Mtoto wa kiume kavaa pete kwenye kidole cha mguu. Ndipo mtazama mwanangu, nikasema hili papai analiwa huyu mtoto, anabanduliwa hasa. Na naomba ujumbe huu uende, wasituvuruge kwenye bandari. Mama, fanya kazi yako na timu yako, kazi iendelee. Niwakumbushe Watanzania, wakati wa Mheshimiwa JK, mnakumbuka nchi ilikuwa hivi kama maua saa sita, lakini alichekwa, anasafiri sana. Kweli si kweli? Anacheka cheka sana. Kweli si kweli? Sawa. Lakini nchi ilikuwa inakwenda. Halafu Mungu akaleta kidume pale Jangwani. JK akamwambia, mmemwona? Ndio. Mmekiona chuma? Ndio. Mimi si ninacheka. Sasa nimewaletea chuma hakicheki. Na mwanangu alikaba. Maofisini kote walikuwa wanakula miogo, wanakula viazi. Walizeeka wote maofisini. Halafu leo wanachonga. Mama aliwaambia sitaki kodi ya haramu. Wakati wa marehemu kabla hajafariki pale Mkunguni, nilikuwa nanunua sabuni ya Dettol ile ya kuoshea mikono ya chooni, inauza shilingi 3500. Wananiuzia, wakaambia nimeshawapa hela. Wakaambia Sheikh Rusaganya usiondoke, subiri tukupe risiti. Nikamwambia risiti buku tatu jero? Ambia ndio. Pia ina nini? Wakaambia angalia pale chini ya mti. Nani wale? TRA. Nikamwambia huu ni umaskini. Buku tatu. Si tayari wewe kwenye risiti yako unayo? Ya nini kunizidishia makaratasi mfukoni hata hela sina? Lakini from that time till now, nani amekabwa? Kimya. Na mmeachwa kazi iendelee. Kwa nini hamheshimu mama? Hapana. Hawezi kutukana na sisi tupo. Hapana. Hawa hawa baadaye mama atawaita, watakaa kimya na wakipigwa mzigo hawasemi. Wakati walikimbia nchi hawa jamaa, na walipofika huko kwa mapapai, walipoulizwa walitetea ushoga, akasema anakubali ushoga, maana yake na kwamba yeye mwenyewe na wasiwasi huenda alibanduliwa angalau kidogo. Sasa kule kubanduliwa kumemnogea, anakuja mpaka huko ili wale wafadhili wake wamuone, na wamerudi wamepewa stahiki zao zote. Kwa nini? Ndio maana kuna mithali ya Kiarabu inasema alkalbu kalbun walau qallattahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu bado ni mbwa. Kalb, mijibwa hii haina fadhila. Chukua hiyo. Nampa mfano mama utakaompa ujasiri. Waarabu wana methali inayosema, mimi sina methali za Kiingereza because the English is not my language. My language is Arabic. I'm speaking Arabic very well, my friend. It's not my language. Kiingereza sio lugha yangu. Najifahiri na lugha ya Kiarabu hata kama mimi ni muha. Lesh Qur'anan Arabiyan ghayra dhi iwaj Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu isiyokwenda Kongo. Kiarabu sio lugha lemavu. For example, in English this is a mobile. Zikiwa mbili mobiles, zikiwa tatu mobiles. But in Arabic tunasema mmekosea. In Arabic tunasema jawal. Zikiwa mbili tunasema jawalani, zikiwa tatu tunasema jawalatun. Qur'anan Arabiyan. Nikizungumza Kiarabu naonekana ustazi, ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma. Huo ni ufala mawazo, upogo huo. Sasa ndugu zangu, kuna methali ya Kiarabu nimpe mama, impe ujasiri. Waarabu wana methali inasema hivi: ashajaratul muthmira hiya allati turma bihajarin, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti usiokuwa na matunda watu wanashughulika nao? Hawashughuliki nao. Mama, mambo yanaonekana, endelea mama, kaza buti, achana na kelele za hawa vibombobombo. Watu wa Kigoma tunasema vibombobombo. Watakwenda kuwauliza wanasiasa wa Kigoma kibombobombo maana yake ni nini? Au vijoroo, achana na vijoroo, hao ni vijoroo. Sasa vitendo vya watu wa Lut, sikiliza hivi. Subhanallah. Qala Makhul, Imam Makhul katika tafsiri ya Imam Qurtubi anasema hivi: fi hadhihi al-umma, katika umma huu, sikiliza vizuri sana, popote utakapofikiwa, asharatu min akhlaqi qaumi Lut, kuna tabia kumi, kuna mambo kumi katika ummati Muhammad, mambo ya Lut yanafanywa. Msikilize vizuri sana. Yani leo napiga za uso, tamu kumeza lakini chungu. Ya kwanza, madghul ilk, watu wa Lut, watu wa kwanza kutafuna biji ni watu wa Lut. Na washikaji watoto wa kibongo mmeanza kutafuna biji, mwanangu, sio ishara njema, unaelekea kwenye upaa. Mtoto wa kiume kila wakati unamkuta madghul ilk. Na ninataja haya nimeyapata wapi? Tabia ya pili katika tabia za watu wa qaumi Lut, tatrifu al-asabi au al-asabi bilhinna. Watu wa Lut, wanamume wa qaumi Lut walikuwa wanajipaka pikoko katika mikono, wanamume. Leo wanamume hawajipakai pikoko, lakini watoto wa kiume leo wana hereni na wana bangili. Sasa ukivaa bangili maana yake nini? Ya tatu, wahalul izar, watu wa qaumi Lut walikuwa na kawaida ya kufungua vishikizo, wanatembea na suruali zimelegea. Ngoja nikuonyeshe. Wanatembea hapa hapa, suruali imeachia kwa ndani, na ndio fashion ya leo. Watoto wa kiume wengi mmelegeza suruali mpaka humu ndani, mwanangu umo. Sawa vipi? Mnakaza mkaza kaza. Ukiona noma mwanangu, nenda chooni. Walikuwa wanalegeza vishikizo hapa hapa. Kwa nini naonyesha namna hii? Katika education, kozi ya education ya ualimu at-tarbia ambayo tumefanya Madina na digrii nayo, maana yake ni kwamba kuna wakati mwalimu inabidi uwe kama teaching aid, wewe mwenyewe uonyeshe mfano. Haya, walikuwa wanafungua vishikizo. Nyingine, wahalul wa tanqidul asabi, watu wa qaumi Lut walikuwa na ugonjwa huu. Mnafanya mfano, mbona mmekauka? Oya, mbona mmekauka? Eti wanaume wanafanya wafanya. Ukifanya mbele ya wanaume wenzako, what do you mean?
Ma maana? Katika kaumi Lut, miongoni mwao waliokuwa wakifanya ni wayatadharatuna fi majalisihim, walikuwa wanajambiana, yani wanajambishana katika maskani zao. Mtu akipita, kuna wengine wanakuwa na mdadi, utaniua. Kujambishana ni tabia ya watu. Yani mtu alikuwa akijambishwa watu wa Lut anajisikia hamu, na huyu mjambishaji anajisikia hamu, wanaingia pahala wanabanduana. Sasa nyinyi vipi? Sio hapo mmenielewa? Naweza nikasema huyu Rusaganya mbona anazungumza maneno mazito yasiyokuwa hivi. Wale viongozi wa Ulaya si wanatetea ushoga? Na ni kweli, mbona mnaogopa? Kwani watafanyani? Wamekuumbeni wale nyinyi wale wazungu wale marais si wa UK si wapi Marekani, si wanatetea ushoga? Wanasema ni haki yao. Hivi kama yeye mwenyewe rais anasema ni haki ya mtu kutetewa, yeye mwenyewe anafanya nini? Anagongwa. Hivi mnajua Ulaya baada ya miaka 50 wanamume hawapo, utabakia mademu tu. Yaani itabidi, ingekuwa inawezekana Waafrika waende kule, waende wakazae watoto. Hakuna. Na ule ugonjwa tu unaletwa kwetu. Unaletwa kwetu. Ndio maana baadhi ya wanawake wa kizungu wana waume mbwa. Sababu mwanaume aliyekuwa naye amekaa kama tu picha pale. Hana kazi. Bora mpate mbwa tu awe anampiga piga ulimi. Katika tabia za watu wa kaumi Lut, wayatanaqaruna wayatanatahun au wayutarrifuna asabi'a bilhina au watashabbuhu ar-rijal bilibasi an-nisa wan-nisa bilibasi ar-rijal. Wanamume watu wa Lut walikuwa wanavaa nguo za kike na wanawake wanavaa nguo za kiume. Jamani, hivi leo kuna wanamume si wanavaa nguo za kike? Kweli si kweli? Nauliza, kweli si kweli? Alafu kuna fashion imeingia Dar es Salaam hivi sasa. Watoto wa kiume wengi mnavaa bukta, halafu na socks, halafu na yebo yebo. Mmeipata wapi? Ndio maendeleo. Na anakuwa na kipochi kidogo hapo, hakina chochote. Juzi kuna mshikaji mmoja, mtoto mmoja nimemkuta pale. Wanasema mtu wa dawa uwe ni mtu wa kuchanganyika na watu, sio ni mtu unakuwa kiushikaji ushikaji zaidi. Amekaa mshikaji pahala, alafu huku nyuma kumevimba kote huko kwenye mifuko. Nikamwambia mwenzake, nikamwambia wewe hivi kweli huyu jamaa vipi? Asema mle hamna kitu. Nikamwambia sogea hapa, akasogea. Kuchomoa mfuko wa kwanza umejaa handkerchief nyeupe na ni chafu. Alafu kuna pochi nene, kuna jero tu. Halafu wanamume wenzangu nikwambieni, wengi tunaswali hivi sasa wanamume swala hatuna, kwa sababu viuno vinabakia wazi. Mnaswali viuno vinabaki wazi. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Viuno vinabakia wazi. Hivi unamuonesha mwanaume mwenzako kiuno maana yake nini? Alafu wakati mwingine mtu anakuwa na tairi kweli kweli la trekta tani kama 20 amejazia huku na kitisho chenye kifupi, akienda huku kote mpaka njia kwenda machimbo inaonekana. Swala ipo haipo? Hakuna swala. Waislamu tubadilike. Tabia za watu wa kaumi Lut, wayadhiribuna almukusa ala kulli abid, walikuwa wanamwekea kitu cha kumdai kila anayepita pale, ambia lipa, lipa, lipa. Ndio maana sometimes utakuta katika baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam unapita unakuta washikaji, bana changia bana, hii changia bana, nichangie nini? Ah, changia hapa, tuna nini, tuna nini, changia. Katika tabia za watu wa kaumi Lut, subhanallah, Wayalabuna binardi washatranj, walikuwa wanacheza draft na dhuna. Draft, shatranj, nard. Kuna vile vidude vinakuwa kama vina pembe nne kama vipande vya mbao mbao vinawekwa kwenye draft. Vinaitwaje vile wachezaji? Eti vinaitwaje vile? Inakuwa ni draft, ina mistari mistari. Yaani mtu anachukua anacheza anaweka pale anaweka pale. Inaitwaje? Alafu unasikia mtu kaliwa. Siku moja nilipita kwenye maskani moja nikauliza, jamani nani kaliwa? Sema ah, ustazi hajaliwa mtu hapa. Nyinyi mnasema jamaa kaliwa, nani kaliwa? Hivi ni kweli mwanamume anakubali kuliwa? Na katika karata shatranj. Sawa. Na kuna pool. Mnaifahamu pool? Ule mchezo sio mzuri. Ili ucheze pool lazima uiname. What is the next after pool? Shatranj si mchezo mzuri, ni aina ya kamari ambazo walikuwa wanacheza kuburudishana. Anayeshindwa kama hana hela analiwa nyuma. Hao ndio watu wa kaumulutu. Na haya matendo yote yapo. Nyingine nimalizie, wasihaq, walikuwa wanasagana, wanapigana vidole, wanawake kwa wanawake na wanamume kwa wanamume, walikuwa wanasagana. Na leo kuna wanawake ambao wamewaoa wanawake wenzao mpaka ndani ya Bongo Flava wamo, mpaka ndani ya TZAK Bongo Flava wamo, humu ndani ya nchi wamo. Siku moja nilikuwa pale Sheikh hapa Big Board. Si mnajua umeme wetu wa Tanzania na maji yetu? Ukisikia umeme umetajwa unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Si mnajua umeme wetu? Hapa hata sasa hivi unaweza kusikia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa siku moja niko pale Big Bond nasubiri gari. Nilikuwa na kisosatu changu tu. Sasa namkuta mshikaji mmoja anamsugua shosti mmoja pale pale stendi. Shosti amenyoosha mguu kwenye paja la yule kijana, anamsugua kucha ili ampakae rangi. Billahi alaikum, na kuulizeni swali,